EFESO ulikuwa ni mji mkuu, mojawapo ya mikoa ya utawala wa Roma katika Mashariki ya Kati, uliokuwa ukijulikana kama Asia Ndogo. Ulikuwa kitovu cha biashara na tamaduni kadhaa. Huko kulikuwa pia na Wayahudi wengi. Mji wa EFESO ulikuwa mkubwa wenye wakazi zaidi ya 200,000. Watu waliabudu miungu mingine. Huko lilikuwepo hekalu la mungu Artemi. Katika ibada zao walifanya ukahaba. Pia katika hekalu makuhani wa miungu walifundishwa huko. Ibada za miungu zilichangamsha mji kwa nguvu sana. Katika utamaduni wao waliabudu miungu mingi, lakini zaidi walimwabudu Artemi. Artemi aliabudiwa pia Rumi, lakini walitumia jina jingine la Diana. Maisha ya WAEFESO wasiookoka yalikuwa yenye dhambi nyingi. Waliishi maisha ya uasherati. Walitumia pombe kwa wingi. Uhusiano wa kifamilia ulikuwa mbaya. Matatizo yalikuwa kati ya wafanyakazi na waajiri wao. Biblia inatueleza kuwa mwanzo wa kazi wa kimisheni huko EFESO ilianza mwaka wa 56 au 57 baada ya Kristo. Paulo aliutembelea mji huo kwa muda mfupi wakati wa ziara yake ya pili ya kitume. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 19 hadi wa 21. Na katika ziara yake ya tatu alikaa huko miaka mitatu. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 20 na Matendo sura ya kwanza mstari wa 31. Dini ya Kikristo ilitishiwa sana kutokana na kuwepo kwa hekalu la Diana ambalo lilikuwa ni sanamu. Pia ilikuwa ni kwa sababu ya pesa ambayo ilipatikana katika kutengeneza sanamu. Wale watengeneza sanamu walitishia maisha ya Mtume Paulo. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 24 na mstari wa 30 hadi wa 31. Kulingana na historia, inasemekana ya kuwa Mtume Yohana naye alifungwa katika kisiwa cha Patmo. Alirudi kuishi EFESO hadi wakati wa utawala wa Trajan kati ya mwaka wa 98 hadi mwaka wa 117 baada ya Kristo. Barua ya Mtume Paulo kwa jumuiya ya Wakristo huko EFESO iliandikwa kutoka kifungoni. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Pengine ni kule Roma. Ilikuwa kati ya mwaka wa 60 na 61 baada ya Kristo. Kusudi kuu kwa nini Paulo aliandika kitabu hiki ni kwa sababu alitaka kuwakumbusha wasomaji wake kuhusu nafasi yao ya utukufu katika Kristo na kuwahimiza kwamba walipaswa kuishi maisha yao kulingana na hali yao mpya. Wakristo katika mji wa EFESO walikuwa wametengwa katika mambo mengi ambayo yalikubalika miongoni mwa watu wengi, lakini walikuwa pamoja na Wakristo wenzao. Kwa sababu hii, Paulo aliwahimiza kwamba walipaswa kujua kwamba Maisha yao yalikuwa salama mikononi mwa Mungu. Wao waliishi kwa kutishiwa sana na wale ambao walikuwa waovu, na walihitaji kujua kwamba Kristo amewashindia maadui wao wote. Wao walikuwa wamezungukwa na ushawishi wa ulimwengu na mambo yake, na walihitaji kujua kwamba Mungu alikuwa amewafufua kutoka kifo cha kiroho. Wao kila siku walitishiwa na ukosefu wa kumcha Mungu na wale ambao walikuwa wamewazingira, na kwa hivyo walihitaji kuhimizwa kwamba wao sasa walikuwa katika jamii ya Mungu.